Thank you.
Washikadau katika sekta ya kutoa ushuru nchini NTA wamejitokeza kukashifu namna serikali ya Nairobi inavyotumia ushuru wake baada ya kukusanya ikilinganishwa na huduma wanazozitoa kwa wana Nairobi.
The Commission on Revenue Allocation must link their reports to the Office of the Controller of Budgets report, link the same with the Auditor General report on matters revenue. We invite the current county government to be able to address Nairobi residents on the previous issues that have been flagged out by the Auditor General on matters OSR, for the current county government to give us remedial steps that the county has taken in a bid to safeguard the taxpayers' resources that the county banks on to be able to fund the current governor's manifesto and development plans.
Kwa mfano, serikali ya Nairobi mwaka wa kifedha wa mwaka 2018 mwaka 2019 ilikusanya kima cha shilingi bilioni 10.25, kiasi ambacho kiliwakilisha ongezeko la milioni 139.01 ikilinganishwa na mwaka wa kifedha 2017 mwaka 2018 ambayo ilikuwa na asilimia 66.1 ya bajeti nzima katika lengo la mwaka huo. Hii ni kumaanisha Nairobi ilikusanya mapato ya chini zaidi ya bilioni 10.11 mbali na lengo lililokadiriwa la asilimia 58.7.
So the shortfall we need to know, was it because of corruption? Was it because they over, in terms of forecasting, they over, I don't know how to put the past tense of that, but how they were forecasting their revenue. And that's why we are saying there is need for more details, and there is also need for the county, even as the current county government starts, if there needs to be goodwill, because we are saying Kenyan taxpayers have been paying taxes. So we are hoping that that goodwill that we have always shown as taxpayers is matched by accountability from government.
Baadhi ya maswali yanayojitokeza ni kutoa fedha za kaunti bila idhini kwenye kaunti ya mapato ya kima cha shilingi bilioni 6.02. Taarifa ya mapokezi na malipo kwa mwaka ulioisha tarehe 30 Juni mwaka 2018 ilionyesha kuwa kiasi cha shilingi bilioni 10.15 dhidi ya ripoti za fedha zilizowasilishwa kupitia benki iliyohusiana na malipo ya JamboPay kuwa shilingi bilioni 8.30, ikizindua swali ya je, ziko wapi shilingi bilioni 1.85 ambayo kufikia sasa haijatolewa maelezo yake wala wahusika kukamatwa.
And I think our very informed fear as civil society organizations is that the narrative seems to be focused too much on enhancing on-source revenue without looking at accountability issues around on-source revenue. So within this study, we co-linked and correlated the data from the Commission on Revenue Allocation and Control of Budgets that provided actual on-source revenue that Nairobi County was able to collect, and related this with the reports from the Auditor General on aspects of revenue within Nairobi County for the similar 5 years. So what we learned was there is a lot of inefficiencies, a lot of wastage, and outright misappropriation of revenue, where in some instances revenue has been used at source, revenue has not been banked. Case in point has been reports drawing from Mama Lucy Hospital, where not the entire money that was collected was actually banked. We have rentals within Nairobi County that have accrued rents upward of 500 million. This is at the expense of service delivery to taxpayers. So our call is to balance the conversation on on-source revenue with the need for accountability on the same on-source revenue.
Ripoti inaonyesha kuwa kwa miaka 5 iliyopita, kaunti ya Nairobi ilikuwa na namba 26 za M-Pesa, almaarufu paybill numbers tofauti ya kupokea pesa, ila ripoti za namna fedha hizi zilivyoingia katika kaunti hizi za M-Pesa 26 bado hazijawasilishwa kwa ukaguzi, kinyume na kanuni ya 82 kipengee cha 4 ya umma na kanuni za usimamizi wa fedha za serikali ya kaunti ya mwaka 2015.
Our attention has been drawn to the gender revenue tool that the Commission on Revenue Allocation has been able to develop, and we hope that this will be used by the county and other Civil society and the actual taxpayers in Nairobi to try and share data on what has been the impact of all the revenue raising measures in Nairobi County to these groups. And we are very hopeful that that then would inform revenue raising measures that do not hurt the vulnerable, but that can make Nairobi businesses thrive.
Asilimia 20.9 ya bajeti ya Nairobi kwa mujibu wa shirika la ushirikiano na maendeleo ya kiuchumi mwaka 2016, kati ya kaunti 47, 3 tu ndizo zilizopita kanuni za ushuru za kimataifa za asilimia 21. Kaunti 5 ambazo zilikumbwa na matatizo ya kujikusanyia ushuru wake ni pamoja na Homa Bay, Busia, Wajir, Mandera na Nairobi, huku kaunti za Embu, Bungoma na Garissa zikinawiri kwa ukusanyaji wa mapato ambao uliongezeka kwa asilimia 274, 256, 202 mtawalia kuanzia mwaka wa kifedha 2013 mwaka 2014.
And we are hoping this data will inform the team that has now come as they have their 5 years. How are they addressing on-source revenue?
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
Everything that we need.